Asante sana. Asante sana. Songa songa kinini. Mimi nataka tu kuongea hiyo mambo ya Mount Kenya. Mimi nataka tu kuongea about ODM. Nasema hivi, hata nikiongea about huyu Moses Kuria kidogo vile aliongea. Alisema ati kiti ilikuwa bure, Rigathi Gachagua hakuenda. Lakini nataka kumwambia nani huyo Moses Kuria, huyu nani Rigathi Gachagua hata ni mkubwa yako kwa umri. Respect huyu jamaa. Sometimes unaweza soma kuliko ndugu yako mkubwa, lakini ako na experience kwa maisha kuliko wewe. Usione hata uko na gari, ndugu yako mkubwa anatembea mguu, lakini kuna vitu zingine kama unataka kufanya kwa nyumbani bado utaenda kwa kwake, utamwambia ndugu yangu, nataka kufanya hivi na hivi, nifanye aje? Yeye ndiye ataongea na wewe, ataongea hata kama ni kujenga. Mama na baba alikufa kitambo, ende ujenge pale. Mimi naona kwa Kijaluo, ndugu yako mkubwa ni kama baba yako. Mambo ya pesa isipeleki Kimani Ichung'wah mbio na Moses Kuria mbio. Moses Kuria ni mtu ako na kielele sana. Juzi juzi hapa alitolewa kwa CS. Akasema yeye ako karibu Ruto akimwaga ugali, sijui anamwaga mboga. Akasema wako ready kurudi kwa election. Leo hii alipewa tuka kazi, anaona ndugu yake ni mbaya. Unaona? Unasahau we masaa ulikuwa unapigwa kwa baridi, Gachagua mwenyewe ndiye alikuleta hapo. Gachagua kuna mamlaka kwa UDA kuliko huyu Moses Kuria. Hata saa hii chukua Moses Kuria, chukua Kimani Ichung'wah na uweke hapo, wapige kampeni ya 1 week. Useme sasa watu wa Central watoe kingpin. Wewe uko na kika Gachagua nani? Moses Kuria anaweza kuwa hata namba 3. Wao waseme tu kweli. Moses Kuria ni mtu anaweza vumilia na siri. Siri ya community. Unaweza kuambia Moses Kuria siri ya community.
Moses Kuria ni mlevi.
Yaani hapo unadhani tu kingpin ni kitu rahisi unaweza pewa tu, ni kama mtu ameoa bibi moja. Mtu ameoa bibi moja. Mtu alikuwa anaoa bibi moja kitambo na mtu ameoa bibi 10 anaweza kupea mamlaka. Ama muuni aongee mahali kuna mtu wa bibi yako. Muuni anaweza ongea mahali wanaume yako. Mtu analiza mkundu moja. Anaweza kubali kuongea, anaongea nini? Nataka kumwambia Moses Kuria, tulia bwana. Ndugu yako ni ndugu yako, usipelekwe na hawa watu ODM wamekuja kwa serikali hivi. Na wale wakale wanakudanganya. Saa hiyo ukigonjeka, hao watu wenu ndio watakuja hapo. Hautaona Jaluo akikuja hapo kutembelea. Gachagua ndiye atakuja hapa akataumia, Gachagua ndiye atakuja hapo. Hautaona nani huyu si Murkomen, huyu wa Treasury. Hautaona Mbadi atakuwa busy ana calculate vile pesa inakuja. Na Wandayi ata calculate vile stima inakuja. Na huyu unaona leo hii unatusi huyu ndugu yako. Yaani mimi nashangaa sana. Kijana mdogo anatamani bibi ya brother yake mkubwa. Wapi? Unaweza tamani bibi yako bibi ya brother yako mkubwa? Mbona alikuwa anatamani, alikuwa anasema hadi Rigathi Gachagua akikuwa absent tena, yeye mwenyewe ndiye atakaa hapa. It means kuna vile anachimba Gachagua kichini chini. Gachagua kaa ready, kaa saman Gachagua. Vile ulikaa saman masaa Ruto alikuwa anataka running mate. Ulimwambia kama ni mbaya ni mbaya, unipe vitu zangu mimi nifanye nini? Niende. Sababu gani huwezi kata hawa vijana pole pole? Si kukata hawa vijana, kuua hawa vijana. Hawa vijana ongea nao pole pole. Mwambie we kuja pole pole bwana. Ukikaa wiki Gachagua, hao vijana watakung'oa. Watakung'oa juu wameshaingia Nyeri. Na hapo Central, katikati ya Central ni Nyeri. Usione ati Rigathi Gachagua akitulia bwana, kitu alifanyia Rigathi Gachagua hata mimi siwezi kubali. Hata kwa nyumba ya mtu kuna mali zingine ukienda huwezi kaa.
Eh.
Hata kwa hizi nyumba ya 10 by 10 hizi, face me face you, unaweza kaa karibu na curtain.
Walo.
Ndio for example, umeenda kwa nyumba ya huyu, naweza kaa karibu na curtain huyu. Hata wewe uko karibu na jikoni, uko karibu na kitanda. Nani amekubali ufanye kitu kama hiyo? Hata kama wewe ni ndugu yangu, mimi naingia na kutoa direct.
Na kutoa. Hata kama huyu Imani nani, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria wanataka kujua Rigathi ni nani. Rigathi piga absent tena, alafu Moses Kuria na Kimani Ichung'wah waende wakae kwa hiyo kiti. Ndio watajua Gachagua ni nani. Ajaribu tu kukaa pale, hata Ruto mwenyewe atapiga slap. Atamwambia, nini unafanya hivi? Yaani Moses Kuria nadhani Ruto anampenda kuliko Rigathi Gachagua. Jaribu bai, jaribu tu. Mbona hukukaa? Kiti ilikuwa pale mpaka wakamaliza. Mbona hakukaa? Kama yeye ni mwanaume, angejaribu hata kama amesahau akae tu kidogo hivi. Ungeweka tu hizo matako zako ungeona kitu hujawahi ona. Hata leo ingekuwa ndani. Respect Rigathi Gachagua. Nataka kumwambia ODM. Nasikia kama wengine bado wanasema bwana ODM imeisha, unajua hiyo?
Imeisha kabisa.
Hiyo imeisha. ODM hakuna. ODM ukisoma history ya Africa, tuingie history ya Africa. Ile party ilipea South Africa independent 1994. NC, African National Congress, after Nelson Mandela, hiyo party haina power. Ukweli ama si kweli? Hata kama iko na power, iko na power kidogo. Hiyo ndio reason why unaona opposition in South Africa iko na quality na iko na watu hata kuliko party ina rule. NC, NCC, it means African National Congress, ilienda na Nelson Mandela. Tukienda Ghana, United Gold Coast Party lead Ghana to independence with Kwame Nkrumah. After the death of Kwame Nkrumah, iko wapi? Iko wapi? Kuja Zimbabwe, party hakuna. After the death of Robert Mugabe, party hakuna.
Kenya.
Kuja Kenya, KANU.
After Moi.
After Moi, unaona hiyo party? Bado tuko Kenya, PNU ya Kibaki iko wapi? Tunakuja Uhurukenyatta, Jubilee iko wapi? Hata MC hakuna. Hata ya Oginga Odinga, Ford imebakia Wetangula peke yake. Ana hata MC anakosa. Kuja kwa ODM. Raila ameenda, amehand over, amepea Profesa Anyang' Nyong'o, akamwambia hii mzigo nimekupea. Uko na hakika hiyo party itafanya mambo. Wapi? Hiyo imeisha. Bado unasema mimi ni life member ya ODM, umelaniwa. Tumia akili. Hata babu amesansa saa hii. Hata Mesaya akizaliwa, Herode alikataa. Kweli ama si kweli? Mpaka wale Waisraeli wakakuja wakamwambia, tumekuja hapa tumesikia mtoto amefanya nini, amezaliwa. Herode akasema waende wamuone, lakini wakirudi wamwambie yeye pia anafanya nini, amuone. Mungu aliona maindi yake, akasema huyu unataka kuua mtoto, akamwambia wasirudi na hiyo route. Ndiye nasema kuna Wajaluo wengine na watu kama John Mbadi. Babu Owino Ongili, mtoto mdogo akizaliwa wataki. Mtoto mdogo amezaliwa yule anaweza kukomboa Luoland, wataki. Wanataka tu ile party little development. Tunataka Babu Ongili. Nasikia hapo. Hata ukisoma John, Mungu Yesu anaweza chelewa, Mungu anaweza chelewa, lakini hawezi kuama. Alichelewa kwa matanga ya nani? Lazarus. Mpaka sisi wake walikataa wakamwambia Mesaya ungekuwa hapa tu hatungeona disappointment hivi. Lakini Mesaya alimwambia hivi, masaa nitakanyaga tu hapo watu wataona the power of God. Waliona wakuona. Masaa Raila Amolo Odinga ataenda tu AU, watu wataona the power of Babu Ongili. Bado unapiga babu na babu ndiye Mungu ametuma akomboe Luoland. Unasema nini? Utasema babu nini? Babu nini? Ongili, wewe umetumwa na Mungu. Those who believe kwa babu watapata development, na those who believe kwa ODM wataenda nyumbani. Asante.